ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Inna mathali, hakika ya mfano wangu mimi Muhammad, wa mathala ma ba'athani Allahu bihi, na mfano wa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amenituma kwalo, kamathali rajuli, ni kama mfano wa mtu, ata qaumahu, aliwajia watu wake, faqala, akasema mtu huyo, ya qaum, enyi jamaa zangu, inni raaitu aljaisha biainaya, hakika yangu mimi nimeliona jeshi kwa macho yangu mawili. Wa inni ana nadhiru aluryan, na hakika yangu mimi ni muonyaji na muhofishaji aliyekuwa uchi. Sio Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba alikuwa uchi wakati kama huo, lakini ni mfano ambao anautoa kuthibitisha ya kwamba haya maneno ni mazito kwetu sisi wakati anayatoa. Ni mfano wa sisi wanadamu. Anapokuja mtu mbio, hali ya kuwa ana hema na ana hofu, ana uoga mwingi, akasema jamani, nimeona chui hapo nje ya kijiji, anavamia kijiji, anakuja hapa. Kila mmoja hawezi kumwamini yule mtu. Chui huyo ametoka mbugani huko, ametoka porini mpaka amefika kwenye kijiji hichi. Amepita vijiji vingapi mpaka kufika kijiji chetu hichi? Watu kumwamini itakuwa ni ngumu sana. Lakini mathalan mtu yule ambaye mwenye kuyasema maneno yale amekuja hali ya kuwa amejeruhiwa, nguo zake zimechanika, ana majeraha yanamwaga na kuvuja damu, kisha aseme jamani, nimekutana na chui, chui huyo anavamia hichi kijiji, amejaribu kunishambulia lakini nimepata nafasi, nimeweza kukimbia. Jamani, kuna chui anatuvamia. Kila mmoja akimwangalia yule mtu, yeye mwenyewe atakubali bila hata ya kuambiwa, ni kweli huyu ni chui anakuja kutuvamia. Sasa vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano, mfano wake yeye na kile alichotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba amewajia watu wake, kisha akasema, enyi watu wangu, hakika yangu mimi nimeliona jeshi kwa macho yangu mawili, na mimi ni muonyaji na muhofishaji ambaye niliyekuwa uchi. Chukua mfano mwingine huu. Huyu bwana ameliona jeshi nje ya kijiji linakuja kuvamia kijiji chetu kama hichi. Wakati anakuja yule bwana na kutuhofisha, alikuwa amevaa mavazi yake, yuko smart, hana tatizo wala hana vumbi lolote. Jamani, kuna jeshi liko hapo linakuja kutuvamia. Kuna watu ambao hawawezi kumwamini mtu kama yule. Lakini lao mtu yule amekuja akiwa yupo uchi, amevuliwa nguo na lile jeshi kule, akaja mpaka hapa akiwa uchi. Mtu huyo hujawahi kumuona kuvuta bangi, hujawahi kumuona kunywa pombe, hujawahi kumuona akiwa anafanya mambo ambayo sio mazuri. Leo amekuja mbele yenu yuko uchi, anawaambia jamani, kuna jeshi huko linakuja. Fadhalika mithlu man ata'ani, Mtume anasema fadhalika, na jambo hilo, mithlu man ata'ani, ni mfano wa yule ambaye atanitii mimi, atanifuata mimi, watabaa ma ji'tu bihi, na akafuata lile ambalo nililokuja nalo mimi Muhammad. Wa mithlu man asani, na ni mfano wa yule ambaye ataniasi mimi Muhammadi, wakadhaba ma ji'tu bihi min alhaqi, na akaamua kuyakadhibisha niliyokuja nayo ambayo ni ya haki ya kweli. Kwa maana hii, yule ambaye atakuwa tayari kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lile kundi ambalo lililomsikiliza yule bwana na kuondoka likafaulu. Na yule ambaye ataamua kutokumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam Ni lile kundi ambalo lilikataa kumsikiliza yule muonyaji na mkhofishaji, wakakaa wakavamiwa na jeshi wakauawa. Huo ndio mfano hai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2283. Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 7283. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5860.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.